Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya kocha Sven van der Broek kuondoka ndani ya klabu ya Simba, tayari klabu ya Simba imemtambulisha kocha wao mpya ambaye anatokea huko Ufaransa. Huyu ni Didier Gomes. Sasa wengi wao wanapenda kufahamu sasa, je, ujio wa kocha huyu mpya ndani ya klabu hiyo ni mfumo gani ambao anapenda kuutumia? Hivyo kikosi kipya baada ya ujio wa kocha huyu mpya Didier Gomes, kikosi kipya cha Simba ni kipi? Hapa tunakwenda kuangazia mfumo ambao anatumia kocha huyu, mfumo wa kwanza, lakini pia tutakwenda kutazama mfumo wa pili ambao anatumia Didier Gomes da Rosa. Sasa ndani ya Simba mambo yatakuwa ni safi. Mfumo wake wa kwanza ni 4-1-4-1. Je, wachezaji wa aina gani ambao wanakwenda kuingia kwenye mfumo huu? Nambari 1 ni Aishi Manula. Golikipa Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo anaonyesha kwamba yeye ni Tanzania 1 kwa sasa kutokana na kitu ambacho amekuwa akikionyesha ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes anahitaji kikosi ambacho kitakwenda kumpa ushindi. Hivyo kwenye eneo la ulinzi mwanzoni tu, yani golikipa ni Aishi Manula. Lakini pia nafasi ya beki wa kulia, yani namba 2 ni Shomari Kapombe, nahodha ambaye ameiongoza Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Kocha Didier Gomes tayari amempata mchezaji ambaye atakuwa anacheza nafasi hiyo moja kwa moja. Hivyo kwa upande wake atampa nafasi Shomari Kapombe. Lakini pia namba 3, kutokana na mfumo ambao amekuwa anapenda kutumia kocha Didier Gomes, huenda pia kwa mfumo huu Gadiel Michael kutokana na uchezaji wake akapewa nafasi ya kuanza kwenye mfumo hii. Lakini kwa upande wa kocha anaangalia yule mchezaji ambaye tayari amejenga combination nzuri kwenye eneo la klabu. Hivyo Mohamed Hussein Tshabalala tutamuona akicheza namba 3, lakini pia kwa wakati mwingine unaweza kumuona Gadiel Michael akiingia kwenye kikosi. Lakini pia beki nambari 4 kwenye michuano ya kimataifa, beki nambari 4 atakuwa akicheza Peter Muduhwa. Peter Muduhwa kutoka huko Zimbabwe ambao Simba wamemsajili kutokea Highlanders. Lakini pia kwenye upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tutakuwa tunamwona Ibrahim Ame kwenye eneo la beki nambari 4. Lakini pia nambari 5 ni Joash Onyango. Tunafahamu ubora wa Joash Onyango, hivyo nafasi hiyo ni moja kwa moja kwa upande wa kocha Didier Gomes atakuwa anampa nafasi ya kuanza kwenye kikosi hicho. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa limekamilika. Kama nilivyokuambia, mfumo ni wa 4-1, ya maana kwamba kiungo mmoja ambaye atakuwa anakaba. Hivyo kwenye eneo la kiungo mmoja atakuwa anacheza Jonas Gerard Mkude. Tunafahamu ubora wa Jonas Gerard Mkude, hivyo kwenye eneo hilo kocha Didier Gomes atampa nafasi moja kwa moja. Lakini pia mfumo huu wa 4-1-4-1, yani washambuliaji viungo watakuwa wawili, yani viungo washambuliaji. Hivyo atacheza Mzambia Larry Bwalya, lakini pia atacheza Clatous Chota Chama. Hivyo viungo watakuwa wawili kwenye eneo hilo la ushambuliaji, hivyo watakuwa wanatengeneza mashambulizi kwa kasi, hivyo timu itakuwa inashinda kiurahisi zaidi. Lakini pia winga wa kulia atakuwa anacheza Perfect Chikwende. Perfect Chikwende usajili mpya kutoka ndani ya FC Platinum.
Simba walimleta jamaa na kwenda kuchukua nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba. Lakini pia nafasi ya winga wa kushoto atakuwa anacheza Luis Miquissone, hivyo kwa upande wao atakuwa anabadilishana. Kuna wakati utakuwa unamwona Luis Miquissone winga ya kulia, wakati mwingine Chikwende kushoto, wakati mwingine Chikwende kulia, wakati mwingine Miquissone. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji tutakuwa tunaona wachezaji tofauti tofauti. Kuna wakati utamwona Meddie Kagere, kuna wakati utamwona John Raphael Bocco, lakini pia kuna wakati utamwona Chris Mugalu au Meddie Kagere kwenye eneo hilo. Lakini pia mfumo mwingine ambao anapenda kutumia kocha huyu ni mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakiutaja kwamba Sven amekuwa autumii, hivyo kocha ambaye anaotumia mfumo huu tayari amewasili ndani ya Tanzania, tayari amewasili kuifundisha klabu ya Simba. Sasa mfumo wa 4-4-2 atakuwa anamtumia goalkeeper Beno Kakolanya, wakati mwingine utakuwa unamwona Aishi Manula, lakini pia nambari 2 atakuwa anacheza Shomari Kapombe. Wakati mwingine pia unaweza kumuona David Kameta akicheza kwenye eneo hilo. Lakini pia nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, tunafahamu bora wake huyu. Lakini pia nambari 4 Pascal Wawa, nambari 5 utakuwa unamwona Kennedy Juma, lakini pia wakati mwingine utakuwa unamuona Joash Onyango. Lakini pia utakuwa unaona viungo wakabaji wawili, ya maana kwamba Jonas Mkude pamoja na Mzamiru Yassin watakuwa wanacheza kwenye eneo hilo. Lakini kwenye michuano ya kimataifa utakuwa unamuona Tadeo Lwanga akicheza pia naye kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto utakuwa unamuona Clatous Chama, wakati mwingine utakuwa unamuona Bernard Morrison kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati mwingine winga wa kulia utakuwa unamuona Perfect Chikwende au Luis Miquissone, watakuwa wanabadilishana wachezaji. Lakini pia mfumo huo utakuwa unawatambulisha washambuliaji wawili, ya maana kwamba Meddie Kagere pamoja na John Bocco watakuwa wakianza, lakini pia wakati mwingine utakuwa unaona Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu wakiwa wanaanza kutokana tayari combination wameitengeneza. Hivyo ndicho kikosi kipya ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa baada ya ujio wa kocha mpya Didier Gomes. Je, kwa maoni yako kwa vikosi hivi na mfumo wa kocha huyu, Simba watatoboa mbele ya michuano ya kimataifa, mbele ya Al Ahly, mbele ya AS Vita, mbele ya Al Merrikh, lakini pia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ubingwa utarudi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Simba tayari inatengenezwa yenye ubora.